KavisheOnline TV kwa exclusive interview, habari, siasa, michezo na burudani, new trends. Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe. KavisheOnline TV, baki na sisi.
Kwanza sina shaka na Simba sababu Simba ni mabingwa wa nchi, hamna ambaye haelewi hilo. Yaani Simba ndo Simba, ndo mabingwa wa nchi. Yaani ukiongelea Simba kusema kweli unawafananisha na watu wa mbele huko kama Arsenal, yani ni kama Liverpool ya Tanzania. Kwa sina shaka na Simba na uhakika tutashinda.
Je, maandalizi yao Simba Sports Club kuelekea michuano ya kimataifa unaionaje? Je, wamejiandaa vizuri?
Wamejiandaa vizuri. Of course mliona kwenye mchezo tuliocheza na Al Ahly, walicheza vizuri, tukashinda magoli 4-1. Kwa hiyo yani ni timu ambayo imejipanga, sina shaka nayo na tutatoboa, tutafika mbele.
Je, usajili waliofanya Simba Sports Club, je, ulikuwa una tija mbele za Simba Sports Club au walisajili tu? Unaonaje usajili waliofanya Simba Sports Club?
Usajili ulikuwa una tija sababu lengo ni mashindano ya mbele na tumeona mshambuliaji kama Chikwende, tumemwona kuna huyu Bwari, yani sio amesajiliwa sasa hivi lakini ni mpya mpya kidogo. Yani ana vitu vikubwa. Of course wanacheza, wanajituma na wana lengo lile ambalo tunalihitaji sisi kama mashabiki wa Simba.
Simba Sports Club waliishia robo finali. Je, unadhani safari hii Simba Sports Club watafika finali au nusu finali na kufikia lengo lao?
Nyinyi wenyewe mnaona mchezo jinsi unavyochezwa pale, wachezaji wanajituma, sio tu mabeki, yani kila mtu anajituma kwa nafasi yake. Of course tutafika.
Je, una ushauri gani kwa mashabiki wa Simba Sports Clubs na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Simba ni mwakilishi wa nchi, sio kwamba anawakilisha Simba, anaiwakilisha nchi. Je, unawashauri nini mashabiki wa Simba na Yanga? Wanahitaji kuisupport Simba au unaona Simba inahitaji kusapotiwa wenyewe kwa wenyewe?
Kusema ukweli, haya ni machuano, niseme ni Simba inachezea nchi. Kwa haina haja tena ya kuweka ule usimba na uyanga, sababu tukitoboa sisi tunawatengenezea nafasi hata wao mbeleni. Kwa mimi naona tu aisupport team, haina haja ya kuweka ile tu Simba na uyanga, ni tu support yani tu, mwisho wa siku tuwe kitu kimoja, ni nchi inacheza, Simba inacheza kama Tanzania.
Kwa upande wangu mimi kama mshabiki wa Young African, kwa upande wa Simba Sport Club kwenye mashindano ya kimataifa, nawatakia heri kwa sababu Simba inawakilisha nchi, haiwakilishi klabu moja moja kwa Tanzania. Kwa hiyo ushabiki na upenzi tunaweka pembeni, tuangalie Simba kwa jicho la tatu zaidi. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania wote tusupport Simba, tushiriki kwa kile ili mradi ifike mbali. Na hata ukiangalia kwa mwaka juzi wa mwaka jana katika First 11 nao kikosi chao mpaka sababu wamebadilika kidogo, wameboresha. Kwa hiyo sisi kikosi kiko vizuri, kwa hiyo tuombe tu ishara kwa Mwenyezi Mungu angalau kimataifa wafike mbali zaidi.
Msimu wa mwaka 2018 2019 Simba Sports Club waliishia hatua ya robo finali. Je, unaonaje usajili uliofanya Simba Sports Club? Wana uwezo wa kufika finali au kufika nusu finali? Unazungumziaje usajili wa Simba Sports Club kuelekea michuano hii ya kimataifa ya Cup Championship?
Kwa upande wangu mimi kikosi kiko vizuri, usajili umekuwa mzuri, lakini mpira ni kama shilingi huwa unageuka. Unaweza kuwa kikosi bora zaidi lakini usifike mbali, na ukawa kile cha kawaida kikafika mbali. Kwa hiyo mpira huwa utabiriki. Kwa hiyo ni inaweza kigeuka, ila mimi naamini kwamba tutafika mbali kutokana na usajili wao kidogo saizi umeboreka, umekuwa mkubwa zaidi. Naona kikosi ambacho kiko bora imara na kiko vizuri.
Kama mdau wa soka pia una support soka katika mkoa huu wa Ruvuma, unawaambiaje mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kuisupport Simba katika michuano ya kimataifa au Simba wanahitaji kujitegemea? Unazungumziaje hilo?
Kwa shabiki wa mkoa wa Ruvuma, mimi nahisi kwamba wote wakati kama hatujalishi kwamba ni upinzani wa timu, tuisupport Simba kwa sababu inawakilisha nchi. Haikolishi kwa klabu moja moja. Ingekuwa kwetu kitanzania kibongo bongo kweli tungekuta supportiana, lakini hii inawakilisha nchi. Kwa upande wa soka kwamba Tanzania tuko katika sehemu fulani, sasa tuko sehemu nyingine. Kwa hata tukishindwa katika taifa, lakini sio klabu tushindwe. Na kutuisupport Simba inawakilisha nchi. Haikolishi kwa klabu moja moja. Kwa hiyo wote wananchi twende support Simba iweze fika mbali.